Ni uporojo tu, lakini hii ndio muhimu. Ndio muhimu kwa mimi. Nimemwomba Mungu kwenye sala zako, kwenye ibada zako, leo anakupa faraja. Ndio majibu yake haya. Umekula karanga miaka 8, sio? Kulikuwa hakuna hata mstari, umekosa vile vile. Na unakula dawa za kisayansi, si dawa zinatolewa na wataalamu, mstari huko vile vile, positive ya nguvu, nakumbuka. Leo tumeshaongeza dakika ya 16, tunakwenda dakika ya 17, bado negative ya nguvu. Kwa hiyo usia wangu kwako kama dada yangu, rafiki yangu, kwa kenge wanaita Wakongomani, yani kuwa makini, yani sio mtu kaja na kanzu zake na kofia nataka kustiri, si vibaya. Chukua time kwanza kumchunguza. Unasikia? Kuchukua time kuchunguza. Na kuchunguza ni kila kitu, tabia. Haya, una swali lingine? Mimi swali langu dogo la mwisho, dogo sana. Unawaambiaje watu wenye kuishi na maambukizi ya virusi ambao nawe ulikuwa miongoni mwao? Unawaambiaje sasa? Hapo ndo najua Uislamu wako upo wapi.
Ndio, wasikate tamaa, kuwa negative inawezekana.
Kwa negative inawezekana. Mchango wako wewe ni upi kwa watu wa namna hiyo?
Changamoto ni kwamba wasikate tamaa, waendelee. Wale ambao wanatumia dawa zako waendelee kuwa na subira, watafanikiwa inshallah.
Na wale wasiotumia.
Waje watumie, kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana.
Hivyo kuna watu unawajua ambao wanajua wewe ni positive kule mnapochukulia dawa au sehemu nyinginezo ambao wao wanajua wewe ni mgonjwa. Kuna watu wako
Kule kliniki
kliniki, una shoga, una rafiki?
mara nyingi tukikutana pale.
Mimi najua si watu wanakutana wengi kwa sababu ya foleni ya kuchukua dawa. Swali langu, je, pale kuna una rafiki? Una. Sikwambia waite waje kwangu, usijibu hivyo. Nataka kujua tu wewe mchango wako sasa. Mpaka sasa hivi tuna dakika 19 na sekundi 4. Kipimo kinasema dakika 15, tushamaliza. Mimi nimeongeza za kwangu 5. Hizi si za utaratibu. Nataka niangalie, je, kikata kiko safi vile vile kina proof kwa wewe ni negative? Ndio maana kuongeza hizi dakika na bado dakika 1. Usisahau tu mtu akileta mahali unakata hizi za Msigwa hizi. Au hilo itakuwa lipo rafiki yangu. Maki kuna ule tukienda kwao tunaambiwa bwana kuna koti la babu, blanketi la bibi. Sipo hiyo. Au kwenye kabila yenu hamna hiyo. Asante sana, tumemaliza mazungumzo yangu. Nitaka kuuliza maswali matatu, nimekuuliza mawili. Sikuuliza la tatu kwa sababu zangu binafsi, lakini nimeongeza dakika 5 negative ya nguvu. Kuna masuala mengine mimi sikushauri, mimi nimekushauri umshukuru Mungu. Yaani huko utajua mwenyewe ushauri wako, yaani utaufanya. Mimi mkataba wangu ulikuwa ni kuondoa mstari, nimeuondoa. Tumeprove, tusubiri mwezi mwingine Mungu akipenda, iwe miezi 3. Ndio kilichobaki hicho kwa T.R.Msigwa. Dawa endelea kutumia mara moja. Nunua dawa, acha ubahili wako. Haya.